القدر ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر.
Kwa sura hizi ambazo tumezisoma, kwa nia zetu tulizozinuia, tunaomba ya Rabbi utukubalie na warehemu wazee wetu, mashehe zetu na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki.
Amina ya Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya Rabbi, jalie kikao hiki iwe ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu yote ya siri na ya dhahir, madogo na makubwa. Ya Rabbi, jalia tupate mwisho mwema na Ramadhani iondoke ikiwa tumesamehewa sisi na ndugu zetu na wazazi wetu, ya Rabbal alamin. Ndugu zangu, leo tunaye sahaba ambaye kwa kweli atatufunza mambo makubwa, naye si mwingine ni kaka yake Anas bin Malik. Anas bin Malik tulimsoma mwanzo kabisa wa kitabu chetu, na leo tunamsoma kaka yake anaitwa Barau ibn Malik al-Ansari, na yule anaitwa Anas bin Malik. Huyu anaitwa nani? Barau bin Malik. Tunaposoma, unajua masahaba ni wengi na watu wameshazoea kusikia wale maarufu kina Huraira, kina Umar ibn Khattab. Mtu anaweza kumtajia bwana Barau bin Malik naye ni sahaba, akafikiri kwamba ni jamaa alikuwa anaishi zake Ukongoji, kumbe naye ni sahaba Mtume Muhammad. Lakini tulikuwa tunasoma hivi tutawafahamu na kazi walizozifanya. Sawa. Leo tunamsoma Barau ibn Malik al-Ansari. Umar bin Khattab mwanzo wa kitabu chetu anasema la tuwallu al-Baraa jaisha min juyushi almuslimin. Maana yake nini? Kwamba la tajaluhu amira, msimfanye kuwa ni kiongozi wa kuongoza jeshi. Huyo Barau bin Malik al-Ansari msimfanye kuwa ni kiongozi, ndio maana yake la tuwallu al-Baraa jaisha min juyushi muslimin, msimpe utawala, msimtawalishe Baraa katika jeshi miongoni mwa majeshi ya Kiislamu, makhafata an yuhlika jundahu biiqdamihi, kwa kuchelea waaskari wake wanajeshi wake wasije wakaangamia kwa kule kusonga kwake mbele, kwa sababu huyu bwana huwa harudi nyuma. Sasa tutayaona hikma ya maneno haya na kazi aliyoifanya huyu bwana Barau ibn Malik al-Ansari. Anasema Sheikh kwenye kitabu chetu, kana ash'atha akhbara, kana ash'atha akhbara. Ash'atha yani alikuwa ni nywele zake timtimu. Akhbara yani ni mtu kama ana vumbi vumbi hivi, sio mtu mwenye kuvaa vizuri, mwenye kuonekana na hali fulani. Alikuwa ni mtu wa kawaida. Kwa ufupi, ni sifa ya kumwelezea jinsi alivyokuwa. Kana ash'atha akhbara, kwamba alikuwa ni mwenye nywele kama sijatandwa hivi. Kwa lugha fupi tunasema darueshi. Tumeelewana vizuri. Akhbara yani kama vile hajijali mwili wake, kajiachiachia hivi. Wa ila jismi bi maana nahifa, Alikuwa mwenye kiwiliwili chembamba, yani alikuwa mwembamba sana kaka yake Anas bin Malik. Lakini Anas alikuwa kajaa mnene ka mwili, ana mwili mkubwa, lakini yule alikuwa dhaila aljismi, mwili wake ulikuwa nahifu, yani kondefu, maaruka alazmi, yani mifupa inaonekana, hana nyama. Unajua kuna mtu ni mwembamba, unaona mifupa yote hivi inaonekana, ndio alikuwa hivyo Bara bin Malik al-Ansari. Maaruka al-azm, yani qalil lahm, yani mwenye nyama ndogo, mifupa inaonekana. Ndio sifa yake anaelezewa alivyokuwa huyu bwana. Anasema taqtahimuhu ainu raihi, bimaana iktahma yaktahimu, nadhara yanzuru, yani mwenye kumtizama, jicho la mwenye kutizama, yani mtu akimtazama, bimaana taktahimuhu, ittahama yaktahimu, bimaana nadhara yanzuru, yani mwenye kumtazama yule bwana, yani mtu atamtizama yule Bara bin Malik al-Ansari.
Umeruka.
Nimeruka
Al-azmi tahtahimuhu. Al-azmi alikuwa anakuja mpaka
maaruka al-azmi, ndio inakuja hapo maaruka al-azmi. Maaruka al-azmi maana yake alikuwa ni mtu hana nyama za mwili, yani mifupa ndio inaonekana, yani qalilu lahm, maana nyama mifupa yake inaonekana. Taktahimuhu ainu raihi, linamtizama jicho la kumtizama. Thumma tazwarru anhu izwirara, kisha mtu anageuka yule mwenye kumtazama, anageuka upande, yani hamtizami kama vile mtu mwenye muonekano mzuri, ukimtizama mara moja unageuka. Maana yake thumma yaltafitu ilayhi iltifat, iltafata bimaana yaltafit, ndio thumma tazwarru anhu izwirara, thumma yaltafitu ilayhi iltifat. Walakinahu ma'a dhalik, lakini japo na hali yake hiyo, mwembamba, hana nyama, yani ni mtu kakondefu fulani hivi, yani ukitizama mtu apimwi kwa mwili bwana, wewe sikiliza mambo yake huyu bwana. Sawa, tumeshaona hali yake kwamba ni mtu, kaka yake Anas bin Malik alikuwa ni mwembamba, yani dhaifu fulani fulani hivi, kama unamuona hajajazia hali kama hiyo, lakini tarehe inasema walakinahu ma'a dhalik, lakini yeye pamoja na hali yake hiyo, katala mi'ata min almushrikina mubarazatan wahida wahdahu. Waarabu walikuwa na kawaida kabla ya mapambano yale ya nishike nishike, yani ya changanyikeni, walikuwa wanaingia mubaraza. Mubaraza ni challenge ya mmoja mmoja. Sasa huyu bwana yani pigana na washirikina 100 mmoja mmoja, wote anawachinja, na hali yake ile ile ya wembamba. Ukimtizama kama ni mtu kama hajiwezi vile lakini balaa lake katika ile hali ya mubaraza aliwahi kupambana na washirikina peke yake akawaua 100. Mubarazatan wahdahu, bimaana qatala yuqatilu, baraza yubarizu. Anasema ada anilladhina qatalahum fi ghimari almaariki ma'a almuharibin, ukiacha wale ambao aliowaua ndani na katikati ya vita. Fi ghimari, yani bimaana fi khilali almaarik, yani ndani na katikati ya mapambano, maa almuharibina, pamoja na wale wapambanao wapiganaji. Ukiacha hao, yeye mwenyewe ile challenge moja mmoja. Kwa hiyo bwana, usipime mtu kwa hali ya kiwiliwili chake mwembamba za hali mbaya. Kuna mtu mwembamba lakini hali yake sio mchezo, Mungu ampa kuwa nguvu. Anasema innahu alkamiyyu, innahu alkamiyyu albasilu, innahu alkamiyyu albasilu, maana yake alkamiyyu bimaana shujau, alikuwa ni shujaa. Albasilu mwenye nguvu, yani qawi. Almiqdamu mwenye kusonga mbele bila kurudi nyuma. Alladhi kataba alfaruq bisha'nihi ila ummalihi, Kwamba kwa ajili hiyo, kwa sifa zake hizo, Saidna Umar ibn al-Khattab aliandika barua kwa jambo lake hilo, kuwaandikia wale watendaji kazi wake fil afaqi, walio katika miji ya mbali, jamu al-ufuq, walio katika miji ya mbali, alla yuwalluhu ala jaishi min juyushi muslimin, wasimtawalishe, la tajaluhu amira, msimfanye kuwa ni kiongozi katika jeshi lolote, khaufa, kwa kuchelea, min ayuhlikahum biqidami, kwamba wasije wakaangamia kwa kutangulizwa kwao mbele, kwa kutangulizwa kwake mbele yule bwana, kwa sababu alikuwa hakubali kurudi nyuma. Hii ni moja katika sifa yake. Innahu Albarau bin Malik al-Ansari, hakika huyo ndio tunamzungumza, anaitwa Albarau bin Malik al-Ansari, akhu Anas bin Malik, ndugu yake Anas bin Malik. Huyu Bara alikuwa ni mkubwa, Anas mdogo. Khadimi Rasulillah sallallahu, mtumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa tunapewa ile kama sifa yake masharafu, ule utangulizi wa kutaka kuona huyu tunaomzungumza na huko tunapokwenda kumsoma upate picha kidogo ni mtu wa aina gani. Anasema shekhe wa kitabu kwamba walau ruhtu astakhsi laka akhbara butulati al-Barai bin Malik, walau ruhtu, sio lau kwenda ningelienda, hapana, lau badatu, lau nikilianza, lau ningelianza, walau ruhtu bimaana lau badatu, lau nikianza, astakhsi laka bimaana abhathu laka, yani kuchambua, kukuchambulia wewe, astakhsi laka, kukuchambulia wewe, akhbara butulati al-Barai bin Malik, ushujaa wa huyu Baraa bin Malik, la tala al-kalamu, maneno yatarefuka, yatakuwa ni marefu, wa dhaqa al-maqamu, nafasi itakuwa haitoshi. Lidha, kwa ajili hiyo, raaitu an a'rida laka qissatan wahida, nimeona nikuletee nikusomeshe kisa kimoja tu, min qisasi butulatihi, katika visa vingi vinavyoonyesha ushujaa wake. Ndio hicho tunachokisoma leo hapa. Alafu wakati tunawasoma masahaba Mtume, jipime na wewe katika hali ya Uislamu wetu tulionao, na wewe unachukua nafasi ipi katika kujilinganisha na huyu Baraa bin Malik al-Ansari. Wahiya tumbika, nadhani ndio niko hapo Amma daha hapo tumbika, khufifatil hamza imeondolewa hamza, asili yake ni kuwepo na hamza hapo, hamza iliondoshwa. Tumbika, tuseme tumbika, tumbika, khufifatil hamza. Anasema nayo itakueleza ama adaha, nje ya hayo, hicho kisa kitakupa namna ya picha ya mazingira tofauti na haya ambayo tunayataja hivi sasa. Anasema tabdau hadhihi alqissatu, kinaanza kisa hichi mundu saati alula, tokea ile mwanzo mwanzo tu, liwafati nabii alkarimi sallallahu alaihi wasallam, saa za mwanzo tu mtume kufariki, katika zile nyakati za mwanzo mtume kufariki, waltihaqihi birrafiqi al'a, na kwenda kwake kukutana na rafiki wake mtukufu waliotukuka, sabih isma rabbikal a'la, bi maana kusudiwa Allah, birrafiqi al'a bi maana sadiqi al'a, kipenzi chake na rafiki yake yaliyo juu. Ittahaka yattahiqu bi maana dhahaba yadhhab. Anasema haithu tafiqat qabailu al-arab, namna ambavyo ikaanza au wakaanza makabila ya Waarabu, takhruju min dini llahi afwaja, kutoka katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makundi kwa makundi, kama dakhaluhu, kama dakhalat fi hadha dini afwaja, kama walivyoingia katika dini hii makundi kwa makundi. Tusimame kidogo hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki, kuna aya ilikuwa imeshashuka kabla mtume hajafariki, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul.
Afa immita au kutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibaihi fala yadhurru Allah shay'a. Nadhani ni hivyo hiyo aya. Kwamba Muhammad ni mtume wa Mola, si vingine, ni hivyo. Ikiwa atauliwa au atakufa ndio mtarudi nyuma. Aya ilikuwa imeshaashiria kuna watu watatoka nje ya Uislamu. Sawa? Wale wenye imani regerege, Qur'an ilikuwa tayari imeshaashiria. Kwa hiyo mtume alipofariki, kwa kweli makundi ya Waarabu, na hii ndio shubha wanaoitumia baadhi ya makundi fulani kusema kwamba maswahaba wote waliritaji wakabaki maswahaba wanne kama si watatu. Lakini utaposoma sasa ndio utajua ukweli uko wapi na ni wakina nani hao waliotoka katika Uislamu na kuritaji baada ya Mtume Muhammad kufariki. Kwa kweli walitoka makundi ya Waarabu mbalimbali kutoka katika Uislamu. Hata lam yabqa ala alislam, sikilizeni, haikubakia katika Uislamu mpaka ikafikia haikubaki katika Uislamu illa ahlu Makka wal Madina wa Taif. Sehemu tatu. Uislamu ulibaki Madina, Uislamu ulibakia Makka, Uislamu ukabakia Taif. Lakini sehemu zingine watu wa miji mingine walibaki wachache wachache, lakini wengi wao walitoka wakaritadi katika Uislamu. Wa jamaatun mutafarriqatun huna wa hunaka, na makundi kundi mbalimbali yaliyotawanyika hapa na kule. Mimman thabbata Allahu qulubahum ala al-iman, katika wale baadhi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyewathibitisha imani zao. Na Mola tujalie min alladhina Allah amesema alladhina amanu wa tatma'inu qulubuhum bi dhikrillah. Alafu akasema katika suratu Ibrahim kwamba yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Mola tuthibitisha pia tuko katika hao ambao Mwenyezi Mungu athibitishe imani zetu katika maisha ya dunia, tubaki na tauhid na la ilaha illa Allah mpaka kufa kwetu, kwa sababu ni hatari. Kwa hiyo palitokea mtigisiko huo. Sasa hapa anasema Samada Siddiq, alijiweka imara Abubakar Siddiq. Hapa na Qur'ani, sijahifadhi hiyo aya, imenitoka, imeelezea kuhusu masuala ya kuelezea ishara ya kisa kama hichi cha Saidina Abubakar katika Qur'ani kwamba watu watakaohitaji. Ile aya inaishia wala takhafuna lawmata laim. Inaanzaje? Nani kahifadhi hapa Qur'ani? Hamna hapa hafidha. Kwamba hatohofia lawama ya mwenye kulaumu, ile aya inaishilizie hivyo, lakini nashaka iko katika sura tu. Naam, man yartada minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbunahum wa yuhibbunahu, sivyo? Aizzatu ala alkafirin. Tumeshakumbushwa tayari. Hiyo hapo, hii aya ilikuwa inazungumzia sasa msimamo wa Saidina Abubakar Siddiq katika kisa hichi. Anasema samada Siddiq, alijiweka imara madhubuti Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, lihadhihi alfitnatu almudammiratu alamyai, kunako fitna hii yenye kuangamiza yenye upofu, la tara aioni, muhlika sumuda rasiyat, sumuda aljibali rasiyat, yani uimara kama vile wa milima iliyo madhubuti. Alisimama kidete, kwa ufupi tunasema Saidina Abubakar kama angetetereka pale, ina maana Uislamu ulikuwa unaishia hapo kama tunavyoona. Sasa Saidina Abubakar ni Siddiq, kwa aya hiyo aliyotukumbusha imamu wetu pale msaidizi, si ndio? Imamu msaidizi. Sasa sijui ndugu yangu. Alisimama imara katika kupambana na hii fitna mudammirati amyai, yenye kuangamiza yenye upofu isiyoona, sumuda aljibali rasiyat, yani kujiweka imara kama vile milima iliyokaa madhubuti. Alichokifanya ni nini Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala?
Anasema wajahaza min almuhajirina wal ansar. Na hapa ndio kwenye mazingatio tunapoanza kuchukua tarehe ya kuwaona, lazima masahaba tuwapelekee sana dua, wamefanya kazi kubwa sana. Akaandaa Saidina Abubakar muhajirina na ansar, kwa maana wajahaza bimaana akawagawa, wakasama, akawagawa muhajirina na ansar ahada ashara jeisha, yakapatikana majeshi 11. Kila jeshi moja lina kiongozi wao na anapewa bendera, na ukipewa bendera basi watu wako chini ya amri yako, yaani wewe unabeba bendera. Hapa tunazungumzia bendera jamani. Swala la bendera sio swala la, kuna mtu anaweza kapewa bendera hivi akaona kama ni ushamba fulani. Sasa jamani, tutakuja kuona hapa umuhimu wa kubeba bendera iliyoandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Bendera sio jambo dogo, bendera ni jambo kubwa. Mje mwaulize kina Darwish hapa, wanafahamu siri ya bendera jamani, vipi eh? Anasema wa aqada liqadati hadhihi tuyush, na akapewa kila kamanda kiongozi wa hiyo jeshi ahada ashara liwaa, yani bendera 11. Majeshi yako 11 yamepanga kwa kila jeshi moja lina bendera, kila jeshi moja lina nini? Limefungiwa bendera. Alafu wadafaa bihim fi arjai jazirati al-arab, wadafaa bihim bimaana wa arsalahu, akawatumiliza. Wadafaa bihim, akawatuma fi arjai jazirati al-arabi, kwenda katika pande mbalimbali ya jazira, visiwa vya Arabuni huko, nendeni mkafanye kazi. Liyuidu almurtadina, lengo ni kuwarudisha wale waliohitaji ila sabili alhuda walhaq, katika njia ya uongofu na haki. Waliyahmilu almunharifin, yani waliyarji'u, wawarejeshe almunharifina, waliokengeuka, ala aljaddati bihaddi sayf, katika haki. Aljadda bimaana sirat almustaqim, katika njia ya haki, bihaddi sayf, kwa kutumia upanga, yani makali ya upanga. Kwa nini? Hii ndio haki ya murtad. Tunaona hawa wote hawa wasioswali hapa, ingekuwa ni katika nchi za Kiislamu tunawapata mara ya kwanza, tunawalika na bwana swalini bwana, mara ya pili jamaa swali sawa, mara ya tatu bwana swali bwana. Ni mambo hayo, tunamtia jela ama sivyo tunamkata kichwa. Ingekuwa nchi zetu ina maana wangechinjwa wangapi? Wengi wangechinjwa. Ndio hukumu hiyo ya mtu ambaye kuacha sala. Tunakuijia wewe, tunakueleza, tunakueleza, tunakulingania, ueleweki, tunakutia jela. Bado msimamo wako huo tunakupiga, yaani unakuwa wewe ni murtad. Sasa hatuko katika nchi ya Kiislamu, kwa hizo hukumu haziwezi kufanya kazi. Kwa hawa walitoka katika Uislamu wakarudishwa bihaddi saif. Anasema wakana aqwa almurtadina ba'sa, wale walioritadi walikuwa na nguvu za mapambano, kuwa ni watu wana vifaa vya kupigania. Wa aktharuhum adada, na ndio walikuwa wengi wao kwa idadi. Wa aktharuhum adada, na walikuwa wengi kwa idadi ni kabila ya Banu Hanifa. Kabila ya Banu Hanifa ni wakina nani? Ashabu Musailima al-Kadhab, ni wafasi wa Musailima al-Kadhab. Huyu bwana Musailima al-Kadhab tutaisoma tarehe yake huko mbele katika visa vinavyokuja, lakini yeye alidai utume. Alimwandikia Muhammad barua kwambia, sikiliza bwana, mimi bwana na mimi ni mtume, na hii ardhi imegawikwa vipande viwili, kipande kimoja cha kwako lingania watu wako, na kipande kingine changu unalingania watu wako. Kila mmoja hapa ashughulike na utume wake, sawa? Na akawa na aya zake za uongo. Akisikia aya fulani zimeshuka kwa Muhammad, na yeye anajaribu kutaka kuziiga. Mfano, alisikia wale ile surati Dhariyat imeshuka wa surati Dhariyat, kaambiwa bwana, kuna sura imeshuka kwa Muhammad inaitwa suratu Dhariyat, na wewe vipi, imeshashuka sura kama hiyo? Akasema ipo, nimeshuka muda sio mrefu.
Surati Dhariyati nani anaweza kuisoma hapa inasemaje? Na wadhariyati dhar'a, alafu falhamilati wiqra, alafu faljariyati yusra, alafu falmuqassimati. Sasa na yeye akatoa aya yake inasema kwamba walbadhirati badhra walbadhirati zar'a walhasidati hasda wadhariyati qabha watahinati tahna walkhabizati khubza, mpaka mikate anataja. Yani hizo aya zake hizo nimezinukuu ziko kama 20 na kidogo. Eti na yeye anasema anashushiwa wahai. Watu walikuwa ni wakorofi sana za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipambana na mazito. Sasa huyu Musailima huyu alikuwa na kikundi kikubwa. Faqad ishtama limusailima min qaumihi, walikusanyika kwa huyu Musailima kutokana na watu wake, wa khulafaihi na wale wa khulafaihim, na wale viongozi wao wafuasi wao, 40,000 min ashiddai muharibina, watu 40,000 wenye pawa ya kupigana kwenda kuuangamiza Uislamu. Yani yule khalifa ni nani? Sasa ameshafariki Mtume, khalifa ni nani? Abubakar Siddiq. Abubakar aangamizwe na Waislamu waliobakia. Musailima akaandaa jeshi na watu 40,000, tena mashujaa wenye nguvu za kupigana kutokomeza Uislamu. Mipango na majaribio kama hayo imefanyika Mtume tu kufariki. Anasema wakana aktharu haulai, na ilikuwa wengi wao katika hawa wafasi, kad tabaruhu asabia, walimfuata huyu Musailima kwa ushabiki tu wa kikabila. Sawa, ushabiki tu, sio kwa kitu kingine. Kad tabaruhu asabiyata lahu, walimfuata kwa sababu ya ushabiki tu, la imana bihi, sio kwamba wanamwamini kwamba ni mtume, wanamfuata kwa kuwa ni mtu wao. Fakad kana ba'dhum yaqul, ilikuwa baadhi yao wale wafuasi wa Musailima wanasema ashhadu anna Musailimata kadhabu, tunashahidia kabisa huyu Musailima ni muongo wala sio mtume. Wafuasi wake wanasema hivyo. Wa Muhammadun sadiqun, na tunaamini Muhammadu mtume wa Mungu ni mkweli, lakinna kadhaba Rabia, lakini muongo huyu wa kabila la Rabia, ahabu ilaina, anapendeka kwetu sana, min sadiqi Mudhar, kuliko huyu mkweli kutoka ni kabila la Mudhar. Maanake huyu Musailima alikuwa ni katika kabila la Rabia na Muhammad alikuwa katika kabila la Bani Mudhar. Sasa nafuu, yani huyu muongo tunampenda zaidi kuliko huyu mkweli. Na haya yapo, na hii ni hatari, ule ushabiki. Hata kama unaona kabisa huyu bwana ndugu yangu alikuwa katika haki, lakini unashabikia tu, unashabikia, yani kama siasa fulani. Na huu ushabiki na taasubi ndio zinazotumaliza sisi. Mambo ya ushabiki usiokuwa na maana, hata kama hayuko kwenye haki unamshabikia. Unajua kabisa huyu ndugu yangu huyu hayuko sawa, lakini una na yule kwa kuwa tu japo yuko kwenye haki, lakini kwa sababu sio wa kwako unamchukia. Jamani, tunafanya hivyo hatufanye? Ndio mambo yanaendelea katika dunia. Mola atuhifadhi. Yaani kana kwamba huyaoni yale mazuri anayoyafanya fulani, huyapi support, unafumba macho kule, usemi wala hutaki kumsupport. Ni tatizo kubwa sana. Hii ni mambo ambayo yasiyofaa. Sasa hao walikuwa wanasema kabisa wazi, anasema hazama Musailima tu awwala jeshi, Musailima alilishinda jeshi la mwanzo, kharaja ilaihi, lililotoka kwa ajili yake, min juyushi muslimina, miongoni mwa majeshi ya Waislamu, biqiyadati Ikrimata ibn Abi Jahl, ambayo jeshi hilo lilikuwa likiongozwa na Ikrima mtoto wa Abi Jahl. Abu Jahl alikuwa na mtoto anaitwa Ikrima, alisilimu. Ndio utaona ya mama, mtoto amesilimu, baba amefia katika ushenzi. Sasa jeshi hili lilienda kupambana, Saidina Abubakar alitoa jeshi la kwanza kwenda likiongozwa na Ikrama ibn Abi Jahl.
Ilipofika kule alikatandikwa, likarudi nyuma, kwa sababu alikuwa amejipanga kweli kweli. Fa arsala lahu Siddiqu waraddahu ala aqabihi, likarudishwa nyuma, kwa likarudi nyuma jeshi lile. Fa arsala lahu Siddiqu jaisha thania. Kumbukeni majeshi yako 11. La kwanza limefeli, halijafeli, likiongozwa na nani? Na Ikrima, lazima muhifadhi Ikrima. Akatuma jeshi la pili biqiyadati Khalid ibn Walid, jeshi likiongozwa na Khalid ibn Walid. Jeshi hili tunasimuliwa katika tarehe kwamba hashada fihi ujuha sahaba, lilikuwa limekusanya ndani yake ujuha sahaba, bimaana kibar sahaba, wakubwa katika masahaba, min al-ansari wal muhajirin, katika ansari na muhajirin. Wa kana fi taliati haulai, ilikuwa katika wa mwanzo mwanzo katika hao wale majeshi, ile jeshi wa haulai Al-Barra bin Malik al-Ansari alikuwa yupo huyu. Sasa ndio tunakusoma sisi Barra ibn Malik al-Ansari wa nafaru min umati muslimin, na jamaa katika mashujaa wa Kiislamu. Wapo mashujaa katika Uislamu na hata humu tupo, sivyo jamani? Shujaa katika Uislamu au yeye, mtaona tu Ramadhani inapozidi kwenda ndio tunapopungua misikitini, tunakimbia mambo ya kheri. Utaona mashujaa kina ndani na madhaifu, wala tusipate tabu, subiria tu. Leo siku ya 6, siku ya 7 tunakwenda, utaona jinsi tunavyoondoka na tunakukimbia kwenye kheri, tunaondoka kabisa, hatuzitaki. Anasema iltaqa jaishani, yalikutana majeshi haya mawili ala al-ardhi Yamama, katika ardhi ya Yamama, fi Najd, Najd huko. Fama huwa illa qalilun, haikuwa muda mrefu, hatta rajahat kaffatu Musailima wa ashabihi. Mzani, kafa ni kile kisahani cha mzani, yani kwa maana upande wa Musailima ukashinda, yani mizani inakuwa na nguvu, upande wa Uislamu wanadhoofika. Wazulzilat al-ardu tahta aqdami junudi muslimin, ikawa kuna zilzila, wanatigishwa chini ya nyayo, kwa maana katika jeshi la Waislamu wanapitia misukosuko mikubwa, kwa maana wanaonesha kutetereka. Watafiqu yatarajauna an mawaqifihim, wakawa wanarejeshwa kutolewa katika maeneo waliopo, wanarudi nyuma. Hatta iktahama ashabu Musailima, mpaka ikafikia wakati dakhala bilquwa, wakaingia kwa nguvu wale wafasi wa Musailima. Iktahama ni kuvamia. Iktahama ashabu Musailima, wakavamia jamaa wa Musailima. Fustata Khalid bin Walid, lile hema la kamanda ambao ni Khalid bin Walid, wakalivamia. Unaona namna gani waliporudishwa nyuma mpaka sehemu walipokuwa wameweka bezi yao ambao ndio kikosi cha Khalid bin Walid na ndani yake ile ameweka sehemu yake ya kupumzika pale, wameivamia. Uone namna gani walirudishwa nyuma, ilikuwa kwao hali ni mbaya mpaka wanavamiwa sehemu zao za vituo. Waqtalauhu min usulihi, wakang'oa kutoka, yani ile hema lile wakaling'oa, ambao ndio alikuwa amekaa pale Khalid bin Walid, wakang'oa lile hema lao. Wakadu yaktuluna zawjatahu, mpaka ikakaribia kumuua mke wa Khalid bin Walid. Khalid ilikuwa ni mbaya, mpaka mke wa Khalid bin Walid alikaribia kumuua, maana alikuwa katika ile hema. Laula an ajaraha wahidu minhum, kama si mmoja katika wafasi wa Musailima kumkingia kifua. Nadhani walikuwa labda na ndugu kwa hapana, huyu ni mmoja katika jamaa zetu, ndio alisalimika. Sivyo na mke wa Khalid ibn al-Walid angefanyeje? Angeuliwa. Hizi wakati wa miaka miwili tu na miezi 6 ndio katawala Sayyidina Abubakar, lakini tazama hii heka heka aliyokutana nayo ya murtadin. Inda dhalika sha'ara almuslimuna bil bil khatari dahimi. Wakati huo sasa wakatambua Waislamu hii ni hatari kali yenye kuangamiza. Wa adraku bimaana alimu, wakatambua annahu, ya kwamba wao in yuhzamu amama Musailimata, ikiwa watashindwa vita hii mbele ya Musailima, falan taquma lilislami qaimatu ba'da al-yawm, Uislamu hautosimama tena baada ya leo. Walikiri hilo kwa sababu angetawala Musailima na huenda zile aya za uongo za Musailima zingefika Usukumani huko, manake Uislamu ungefanyaje? Ungepotea. Wakasema sasa hapa hali imeshakuwa ni mbaya, ni lazima tuangalie namna ya kuimaliza jeshi kama hili. Anasema walan yu'bada Allahu wahdahu la sharika lahu fi jazirati al-arab, na hatoabudiwa tena Allah wala atafanyika yani kutakaswa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake katika ya jazirati al-arab. Ina maana tukishindwa tayari shirki imetawala. Anasema wahabba Khalidun ila jaishi, Khalid alisimama kwenda katika jeshi lake, faaada tanzimahu, akaanza kuliratibu tena upya, kulipanga jeshi upya. Vipi alilipanga jeshi? Sikiliza vizuri sana, kwa sababu Khalid alikuwa ni mtaalamu wa mbinu za kijeshi. Kama tutapofika huku, kisa kinamzungumzia Khalid ibn Walid yeye kama yeye haithu mayyaza almuhajirina anil ansar, maana walikuwa wanapigana pamoja. Sasa akakusanya lile jeshi, akasema sasa sikilizeni, Ansari wakae pembeni, Ansari watu wote wa Madina wakakaa pembeni, haya muhajirina kaeni pembeni, muhajirina wote wakakaa pembeni. Anasema wamayaza albawadi an haulai wa haulai, na wale watu wa kutoka maeneo ya mbalimbali vijijini akawatenganisha, hawa wakakaa wale sehemu fulani na hawa wakae sehemu fulani. Yaani kama vile tuchukule mfano wa Maganzo kaeni huku, wa Shinyanga mjini kaeni hapa.
Afwan, kurejea hapo wamayaza.
Sasa wamayaza abna albawadi, akawagawa kwa maana akawatenganisha watoto wa vijijini. Yani bawadi ni watu wanaokaa wadi katika mabonde huko, Waarabu wanaokaa juu chini ya milima. An haulai wa haulai, hawa wakakaa pembezoni pembeni na hawa wanakaa pembeni tofauti na hawa. Wajamaa abnaa kulli abi, na akakusanya watoto wa kila baba tahta raya wahidi, chini ya bendera moja, minhum, miongoni mwao. Liyurafa bala'un, ili ipate kujulikana pawa, balau hapo pawa balau pawa kulli farikhi, ya kila kundi, fil maaraka, katika ile vita. Waliyulama, na ili ipate kujulikana min aina yuta almuslimuna, ni wapi panapotokea udhaifu na unyonge unawakuta Waislamu. Je, ni watu wa Maganzo au ni watu wa mjini au ni watu wa Tinde au ni watu wa wapi? Tuone. Akafanya hivi, hii si ile kutegeana. Sasa kama itatokea udhaifu watu, nyinyi ndio mmetusababisha sisi tuangamizwe, nyinyi watu wa upande fulani. Ndio alichokifanya hivi. Anasema wadarat baina alfariqaini raha maarakati Darusi, ikaendelea baina ya makundi mawili. Raha tulishasema msamiati wake ni ile jiwe la kusaga, lile huwa linazunguka hivi linasaga, ndio raha. Maarakati Darusi, ikaendelea lile jiwe la kutwanga, maana ile vita kuzunguka, vita kali, dharusi kali. Na dharusi asili yake ni magego, yani ile kutwanga kabisa. Lam ta'rif hurubu almuslimina laha nadhira, haijapatapo kutambulikana katika vita walizopambana nazo Waislamu mfano wake. Vita ilikuwa ni ngumu.
Laha nadhira min qabl, haina mfano kabla wa hapo. Anasema wathabata qaumu Musailima, lakini walikuwa imara watu wa Musailima fi sahati alwagha, katika uwanja wa vita. Thabata aljibali rasiyat, uimara wa milima iliyo madhubuti. Walam ya'bahu bikathrati ma asabahu min alqatl, hawakujali kutokana na wingi wa vifo ilivyokuwa vikiwapata. Wanajali kumtetea mfuasi wao Musailimatul Kadhab. Tizama watu wanapokuwa tayari kutetea batil, lakini watu wanakuwa hawako tayari kutetea haki. Sasa hapa mimi na wewe tunaosoma hichi kitabu, hebu tusikilizane vizuri. Huyu doktori, Mungu amrehemu, amrahamu na ampe thawabu, ametunga mijeledi minne. Hii ni juzu ya kwanza, na kuna juzu ya pili, na kuna juzu ya tatu, na kuna juzu ya nne. Kajitahidi kuchukua baadhi ya vitu muhimu katika kutuelezea katika tarehe kama hizi ili sisi tuzingatie. Yaani katika kitabu cha tarehe kuzungumzia masahaba ni kitabu kizuri sana, kimebainisha baadhi ya mambo muhimu sana ili tupate siku kuza imani zetu. Hapa naomba msikilize vizuri. Anasema shekhe, wa abda almuslimuna, hapa walidhihirisha Waislamu min khawariqi albutulat, mambo yaliyo nje ya kawaida ya kiushujaa. Khawariqi albutulat ni ushujaa usiokuwa wa kawaida, yaani labda mtu atokea ale ng'ombe mzima peke yake. Hii ni kawaida au ni kitu tofauti na kawaida? Ni kitu tofauti na kawaida, sawa? Sasa walianza kuonesha vitu ambavyo sio vya kawaida katika vita hivi. Ma lau jumia lakana malhama, lau kama zitachukuliwa zile sifa na ule ushujaa, ingelikuwa ni tarehe nzuri ya kutengenezea mashairi. Malhama ni msamiati wa mambo ya mashairi. Malhamata min rawai malahimi, miongoni mwa shairi nzuri sana katika kusifia vita kama hivyo. Sasa sikiliza, fahadha Thabit bin Qais, tutakuta huku, lakini hapa anagusiwa kwa sababu ana mchango wake. Huyu hapa tunamuona Thabit bin Qais, hamilu liwai al-Ansar. Huyu alikabidhiwa kubeba bendera ya Ansar. Unajua alichokifanya? Anasema yatahannatu, alichukua manukato, wayatakafanu, akachukua sanda, wayahfiru linafsihi hufra fil ardh, akajichimbia shimo pale kwenye uwanja wa vita. Sasa kwa maana alichukua sanda akavaa, amebeba bendera, akachukua manukato akajipulizia kabisa kwamba mimi niko tayari sasa kufa, nikifa msipate tabu kuweka manukato wala kunificha sanda, najificha kabisa. Akachimba na shimo, alafu akadumbukia kiasi cha miguu yake. Anasema hufrata fil ard fayanzilu fiha ila nisfi saqaihi, akadumbukia nusu ya miguu yake ameifunika, yani mpaka kwenye magoti. Alafu akasimama pale pale anapigana yupo hapo, ili mkimua nipe hapa hapa, ameshajifika sana. Swalieni Mtume Muhammad. Yani katika tarehe masahaba walifikia kuvaa sanda na kujiwekea manukato ili wafe kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na kujichimbia kaburi na kudumbukia kabisa nusu usipate tabu katika kuutetea Uislamu. Wewe ukinunua sanda tu ukapeleka nyumbani ukasema jamani sanda yangu, utaambiwa uchuro. Sivyo jamani? Jamani tunulia sanda ulipo utakufa. Sahaba walifikia hadi hiyo. Tuko tayari sasa kufa kwa ajili ya Allah ili Uislamu ubaki salama. Jamaa akachukua mafuta, akachukua sanda, kajichimbia shimo, kadumbukia, kajifukia. Lakini kazi moja tu, nikifa hapa mnimalizie, nizike tu hapa. Anasema Wayabqa thabita fi mawqifihi, akabakia imara pale pale aliposimama, ameshika bendera. Yujalidu an rayati qaumihi, akipigania bendera ya watu wake, hata kharra sari'an shahida, mpaka akadondoka chini akiwa amekufa shahidi pale pale, na sanda yake amejivisha mwenyewe. Yani katika tarehe sahaba alijivisha sanda mwenyewe, kajiwekea manukato mwenyewe, kajichimbia kaburi mwenyewe katika kutetea Uislamu. Wewe unasubiria tukuvishe, wenzako walijivisha bado wako hai. Hey, Uislamu ukatufikia huko kwa hii kazi walioifanya. Sasa jiulize wewe na mimi, wewe na mimi, ni kipi tumechokifanya labda kitaacha tarehe? Leo sisi tunasoma tarehe yao hawa. Hivi mimi na wewe tuna tarehe ipi tukifa tunaiacha kwa watu wa Shinyanga, kwa watu watakumbuka hata mtaani wako basi wakukumbuke kwamba huyu bwana katika Uislamu aliwahi kutufanyia hili kwenye mtaa huu. Una tarehe ipi zaidi ya tarehe mbovu za ajabu ajabu? Mzetu kazi hii hapa inaonekana. Huyu wa kwanza Thabit bin Qais, hebu tumuone wa pili. Hatujamgusa Bara bado, wakati wake hujafika. Anasema wa hadha Zaid ibn Khattab, huyu ni kaka yake, ndugu yake Umar ibn Khattab. Umar mkubwa, huyu mdogo. Wa hadha Zaid ibn Khattab, Sayyidina Umar alikuwa na ndugu yake anaitwa Zaid ibn Khattab. Sisi tunamjua tu Umar ibn Khattab, Umar ibn Khattab na ndugu yake sasa anaitwa Zaid ibn Khattab. Akhuhu Umar ibn Khattab, ndugu yake Umar ibn Khattab radiyallahu anhuma, yeye na yeye alikuwa na bendera. Yunadi fil muslimina, yeye akaanza kuwanadia Waislamu, ayuha nnasu, enyi watu, addu ala adrasikum, umeni magego yenu, kwa maana kazeni buti. Anatumia maneno yani ya kuazima, addu ala adrasikum, kazeni, kuweni imara, wadribu fi aduwikum, pambaneni na maadui zenu, wamdu quduma, nendeni mbele msirudi nyuma. Ayuha nnas, enyi watu, wallahi la atakallamu ba'da hadhihi kalima abada, haya maneno yangu nakwambieni ndio maneno ya mwisho, sitasema tena, hata yuhzama Musailima, mpaka ashindwe Musailima, au alqa Allah, au nikutane na Allah subhanahu wa ta'ala, fa udliya ilayhi bihujjati, yani yakunu li bihujjati, iwe ndiyo hoja yangu mimi siku ya kiyama ya kunitetea. Aliposema maneno hayo hakusema neno lingine, akapambana akapambana, anasema thumma karra ala alqaumi, akaanza kupambana, bimaana hajama, akapambana na wale jamaa Musailima. Fama zala yuqatilu hatta kutila, aliendelea kupigana mpaka akauliwa. Amekufa na maneno yake hayo ametanga tena. Huyo anaitwa Zaid ibn Khattab, ndugu yake Umar ibn Khattab. Anasema wa hadha Salim maula Abi Hudhaifa, huyo habari zake zimeisha. Kundi lingine tunamwona Salim maula Abi Hudhaifa yahmilu raya almuhajirin, anabeba bendera ya muhajirin. Fayakhsha alayhi qaumuhu, lile kundi lake likawa linachelea, linaogopa an yadhufa au yatazaza, kwamba atadhoofika au atapata uoga wa kinafsi kuto kusonga mbele. Faqalu lahu, watu wake wakamwambia, inna lanakhsha an nu'ta min qibalika, sisi tunachelewa leo, ukishika bendera hii tutakuja kupatwa, kuadhibiwa, kuuliwa kupitia upande wako. Faqala, akasema, in utitum min qibali fabisa hamilul qur'ani aqul, ikiwa mtashambuliwa kupitia upande wangu mimi nitakuwa ni mbeba Qur'ani mbovu kabisa. Yani anajiamini, mimi ni hamilul Qur'an, ni hafidh Qur'an, siwezi kushindwa. Joni, twende. Nani hapa kahifadhi Qur'ani ya tayari? Mimi hapo shujaa. Sababu hifadhi Qur'ani utakuwa shujaa. Twendeni. Jamaa huyo anasema thumma karra ala a'da'illah, akaendelea kushambulia maadui wa Mwenyezi Mungu, karratan basila, mashambulizi ya kiushujaa, hata usiba, akapatwa na panga, akadondoka chini, akafariki.
Tumeshahesabu wangapi hapo? Mashujaa wanakufa kwa sababu ya kutetea Uislamu usije ukapotea. Mtume hayupo hapo, watu wametoka katika Uislamu. Anasema walakinna butulati haulai jamia, huu shujaa wote wa wote tumeona, ndugu yake Omar ibn Khattab, Salim Maula Hudhaifa, Thabit ibn Qaisi, maswala yote tumeyaona kwa nyuma. Sheikh anasema tatadaalu amama butulati al-Baraa bin Malik radiyallahu anhu wa anhum ajmain. Tatadaalu, huo ushujaa wote ulioonyeshwa na hao, bimaana tatakalalu, unakuwa mdogo, yani ukiulinganisha na ushujaa wa Baraa bin Malik. Sasa kama haya tumeyaona, hawa wameonyesha ushujaa huo. Huyu Baraa bin Malik alifanya nini katika vita hii, katika kunusuru Uislamu, ukawa mchango wake mkubwa mpaka sisi Uislamu umetufikia? Hem, sikiliza ushujaa wa huyu bwana. Anasema walakinna butulati haulai jamia, lakini ushujaa wa hawa wote tatadaalu, unakuwa mchache, amama butulati al-Baraa bin Malik, ukiulinganisha mbele ya ushujaa wa Baraa bin Malik radiyallahu anhu anhum ajma'in. Anasema dhalika anna Khalida hina raa Watisa, jambo hilo ni kwamba pale hakika Khalid alipoona moto Watisa, moto almaraka wa vita, yahma bimaana yatawaqqad, unawaka kweli kweli, washtaddu na kuzidia. Iltafata ila al-Bara bin Malik, alibidi amgeukie sasa Bara bin Malik. Jamaa tumemsoma ni kama mbamba hana nyama, tumemsoma huko. Sasa Khalid anamgeukia huyu bwana, akasema waqala ilaihim ya fata al-ansar, waendee sasa, waendee watu wa Musailima, hiyo ni nafasi yako sasa, waendee. Anasema iltafata al-Barau ila qaumihi, iltafata nani Bara bin Malik akageuka kuwageukia watu wake, waqala, akasema ya ma'shara al-ansar, nakumbuka ni mtoto wa mjini pale Madina, enyi ansar, la yufakiranna ahadu minkum birujui ila al-Madina. Cha kwanza, asije mtu yoyote akafikiri hapa masuala ya kurudi tena Madina, hapa mpango wa kurudi Madina haupo. Kila mtu ajue kwa fikra za kurudi nyumbani huko Madina hazipo kuanzia hivi sasa. Fala madina lakum ba'da al-yawm, Madina futeni kwenye akili yenu hivi sasa haipo baada ya leo. Wa innama huwa Allahu wahdahu thumma al-janna, hapa ni Mungu alafu pepo. Tizameni watu wanapojua kuhamasisha. Mtu usimpime mtu kwa alivyo. Unajua watu sisi tunawatizama alafu ndio tunawapima huyu kwa majibu yake basi ndio hivi. Kuna mtu anaweza kuwa kawaida, lakini Mungu kampa ile thika. Akamwambia maneno hayo, thumma hamala ala almushrikina. Hamala sio kubeba, thumma hamala yani thumma hajama, akashambulisha, akaanza kushambulia, akashambulia ala almushrikina, akaanza kuwashambulia washirikina, wa hamalu mahu, wakawa wale wafuasi wake wanashambulia pamoja naye. Wambara yashuku sufufa, akaanza kupasua safu za wale washirikina. Wa yu'milu saifa fi riqabi a'da'i llah, akifanyisha kazi panga katika shingo za maadui wa Allah. Sikilizeni mtu huyo, hata zulzilat aqdamu Musailimata wa ashabi. Sasa uimara wa Musailima na jamaa zake ukaanza kutikisika. Sasa unaanza kufeli kwa jeshi anaongeza nani? Baraa bin Malik. Walifikiwa wakati wakazidiwa. Tarehe inasema falajau ila alhadiqati allati urifat fi tarikh ba'da dhalika biismi hadiqati almaut, wakakimbilia katika bustani allati, bustani ambalo urifat, lilitambulika fi tarikh, katika tarikh, baada dhalika, baada ya tukio hilo kwamba hadiqati almaut ni bustani la mauti, bikathrati man kutila fiha fi dhalika alyawm, kwa wingi wa ambao waliouliwa katika bustani hiyo siku hizo. Yani wale watu wa Muslima walikufa maelfu, so walikuwa 40,000 takriban wote walifia mle.
Nani aliwaua? Soma kisa cha Bara ibn Malik hapa. Mtu mwembamba, yani haonekani, nywele zake tumesoma ashafa akhbara, yani hatanitani, lakini kama vumbi vumbi zimejaa pakipaki mafuta na nini, mtu wa kawaida, lakini imani yake ni tofauti na jinsi unapomwona mwili wake. Ndio pale unaweza kumdharau mtu kwa ile shakhsia ya muonekano wa nje, kumbe kwa Allah huyo roho yake inalala katika arshi ya Rahman, arshi ya Rahman, viumbe wa Allah. Sasa hebu msikilize alifanya nini. Anasema kanat hadiqatul maut, ilikuwa hii hadiqatul maut, kanat hadiqatul maut hadhihi rabhat al-arja, ilikuwa ndani yake kuna upana, rabha alwasaa, arjaa wapande, samiqatul judran, kuta zake zilikuwa ni refu, yani alia, samiqa bi maana alia, zilikuwa ni ndefu kuta zake. Faaghlaqa Musailimatu wal alafu muallafatu min jundihi alayhim abwabaha, walivyokimbilia mle watu wa Musailima wakafunga milango ya ile ngome. Kwa ni jengo lina kuta ndefu. Chukua mfano ili uelewe hapa. Unaona huo Kambarage hapo, huo uwanja wa mpira, ndio ilikuwa ngome mfano wake hivyo, yani ndefu kuta yake. Sasa wale wakaingia wakajifungia na wakawa kwa ndani, alafu wakapanda zile sehemu za juu kama watu wanapopanda juu kule nani, watu wa Musailima wakapanda kwa juu. Walichokuwa wanakifanya kitu gani? Sasa ukiwa nje huku huwezi kupanda kule. Anasema wajalu, wakawa wale watu wa Musailima walipoingia ndani wakapanda, nimeruka eh? Watahasalu biali juduraniha, wakajihifadhi kwa zile kuta zake ndefu za ile ngome. Wajalu yumtiruna almuslimina binibalihim, wakawa wanawaporomoshea sasa mvua ya mishale min dakhiliha, kutoka ndani ya ile ngome. Fatatasaqatu alaihim, ile mishale inawadondokea Waislamu, tasaquta almatar, kama mvua inavyoteremka. Wenyewe wako juu, wale watu wa Musailima, Waislamu wako kwa chini, kwa nje. Sasa wale watu wa Musailima wakawa wanarusha mishale inawagonga vizuri sana Waislamu. Ni kipindi kigumu, sio kigumu hicho? Kuingia ndani hafanyeje? Hawezi. Inda dhalik, wakati huo sasa, hali ikiwa ndio hiyo, taqaddama mighwaru muslimin, alitangulia shujaa wa Waislamu Albasil, mwenye nguvu, Albarau bin Malik, waqala. Sikilizeni, Waislamu hawana njia tena yoyote ya kufanya. Sasa Musailima akawageukia Waislamu akawaambia, sasa sikilizeni jamaa bwana, ya qaumu, enyi watu wangu, tauni ala tusi, niwekeni katika tusi. Tusi tutafsiri hapa kwa Kiswahili sote tuelewe kwa mifano. Ile ngao ile tumekaa kama kisahani hivi ya kuzuilia mishale, ile inaitwa tusi. Tunasema ngao, sivyo? Hata askari wetu hawa wanatembea wale na ile hiyo ile ndio inaitwa tusi. Sasa yenyewe ilikuwa ya kama tunasema ile ya kuwekea mchanga nini ile kole karai Anasema niwe sasa sisi tafsiri nzuri tunasema niwekeni kwenye kalai. Ndio akawaambia tauni fi tus, niwekeni kwenye kalai. Warfau tursa ala rimahi, muinyanyue hii kalai kwa mikuki yenu. Thumma kudhufuni ila alhadiqati kariba min babiha, kisha mnirushe kwa nguvu. Yaani pale unaona pale Kambarage, yaani wamnyanyue kwa mikuki, wamrushe adondoke kwa ndani, lakini iwe karibu na mlango. Alafu ndani kuna watu maelfu ya watu. Huyu anaenda kupona, anaenda kufa. Mimi nakuulizeni nyinyi, sisemeni hadi ushujaa kwa ajili ya Allah. Sema mimi nataka niwafuate huko huko, lakini mnirushie karibu na mlango. Hawa ndio Waislamu waliofanya kazi mpaka Uislamu ukafanyaje? Kutufikia sisi hapa.
Lakini eti Muislamu hata kuja kusikiliza tarehe ya wale ambao wametufikishia Uislamu hapa leo. Nenda dukani. Nenda dukani. Sawa? Lakini Uislamu wako hawa ndio wamekuletea hawa. Uislamu bila hawa kwa kazi hii. Unajua kama tusomi hivi hatuwezi kuona uchungu wa Uislamu. Unajua sisi tunataka kawaida eh? Babu Muislamu, mjomba Muislamu, kihesabu hesabu unaona basi ndio hivyo yani. Kumbe ni kitu sivyo. Lazima ukae uangalie. Jamaa akachukuliwa akarushwa. Sikilizeni vizuri, alafu tuanze kushauriana jambo. Anasema thumma qdhifuni ila hadiqati qariba min babiha, kisha mnirushie, nirushe katika hiyo bustani, hiyo ngome karibu na mlango. Fa imma an tustashhada, ima nipate shahada, wa imma an aftaha lakum bab, ima nifungulie. Mambo ni mawili, nifie au nipate shahada au niwafungulie mlango muingie tuwamalizie huko. Sawa. Wa fi lamhi albasar, kiasi cha kupepesa macho, jalasa Albara bin Malik ala tus, akaenda kukaa tani kaita kaa kwenye ile ndani lake kalai. Faqad kana dhaila jismi nahila, yani alikuwa ni mwembamba au kiwili. Anasema warafa'tuhu asharatu rimahi, maalfu ya mikuki, makumi na mamia ya mikuki akamnyanyua. Fa alqathu fi hadithati almaut, ikamtupia kwa ndani kama kambarage hapo, baina al-alafi muallafa, baina ya watu wengi waliojikusanya wa min jundi Musailima, kutana wale wanajeshi wa Musailima. Fanazala alaihim nuzula sa'iqa, fanazala alaihim, akawateremkia kama vile radi, akachuka mle ndani. Wama zala yujadiluhum amama babi alhadiqa, akaendelea kupigana nao mbele ya ule mlango wa ile ngome. Wayumilu fi riqabihim saifa, akawa anakata panga katika vichwa vyao. Hata katala asharata minhum, aliwaua watu 10. Wa fataha albab, na akawafungua mlango, akawafungulia mlango yeye mwenyewe. Watu 10 kawachinja na mlango kaweza kufungua. Hebu jifikirieni, pigeni hii picha. Anasema wabihi bid'un wa thamanuna jeraha, nyuma ya mgongo sasa ana majeraha 89 mikuki. Unajua wanafungua hapa mgongo, walimchoma choma, alikuwa kama kachungio kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Min baini ramia, wengine wamekurusha bisabi mikuki, au darabati bisaifi, au kupigwa na panga. Jeraha 80 na kidogo alizipata huyu bwana. Kabla tujamalizia, jifikirie kama ndio wewe, jifikirie kama ndio. Unaona wenzetu walivyouhami Uislamu, namna walivyojitoa, lakini wewe kujitoa labda kuja kukaa tu usikilize, yaani unaona kwamba busati lina miiba. Sasa hivi wewe ndio ungekuwa zama zile Uislamu ungefika? Wallahi alazim. Yaani sisi kwa nafsi zetu hizi ndio tungekuwa zama zile, Uislamu ungetufikia. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado fursa tunayo, tujitoe kwa ajili ya Allah. Tena katika hali tulionayo, mazingira yalionayo katika dunia sasa, inahitajika sana tujitoe kwa ajili ya Allah. Ndugu zangu Waislamu, kabla hatujamalizia kisa chetu na tuone Waislamu ilikuwaje baada ya kufunguliwa mlango, tuna hapa karibu na Mitumbani kwa upande huu panaitwa wapi pale? Maeneo gani? Ndio Mapinduzi. Maeneo yale yote hayana msikiti. Na hapa natumia fursa, Sheikh Zaidi atakata kipande hichi, tunatangaza biashara hii. Pale tunahitaji tuweke msikiti kwa sababu Waislamu pale hawana msikiti. Na mimi ndio mhubiri wa pale na msimamizi wa ule msikiti. Tunataka tuweke msikiti na madrasa. Sisi hatutaji pesa, tunahitaji vifaa. Tunataka baada ya Ramadhani tuanze kujenga. Kwa hiyo tujitoe kama alivyojitoa Baraa bin Malik katika jambo hili. Pale mwenye simenti tuko mmoja, tuko miwili, mwenye tafali, kokoto, mchanga, Na hichi kipande Sheikh Zaid inshallah Mungu ambarikie, atakikata vizuri. Walio Shinyanga na waliokuwa mbali ya Shinyanga wakiona klipu hii, ile sehemu haina msikiti na ni mjini Shinyanga kati. Pale pale ni mjini kati kati, na eneo lile linahitaji msikiti na madrasa. Waislamu ni wengi, hawana madrasa na hawana msikiti. Kwa pale tunataka tuweke markazi pale ya kusoma watoto Qur'ani na kuwe kuna msikiti karibu. Kwa hiyo tumewatangazia hizi rasmi, japo nimesema bila ruhusa imamu wa msikiti huu. Lakini biashara ya Allah inshallah bila shaka wataridhia. Hii ni taarifa tunatoa kwa yoyote atakayojaliwa chochote kutuwezesha kazi ya Mwenyezi Mungu, basi watusaidie hilo kwa ajili ya Allah. Tuweke msikiti pale na madrasa. Ni sehemu kwa kweli inahitaji, hata ukifika unaona kama ni sehemu hapa panahitaji kuwa na nini, na msikiti, na panahitaji kuwa na madrasa. Kwa inshallah yoyote atausikia na akaipata klipu hii kupitia chaneli yetu ya Masjid Mufti Issa Shaaban Simba, inshallah Mwenyezi Mungu amtilie baraka na wepesi. Utaratibu huko yuko tuwateua watu wetu, kuna yule bwana pale na Sheikh Mbaruku, wale tuwaona tu mambo yataenda vizuri. Hii nimetoa ni taarifa kwa yoyote, siku yoyote kuanzia leo, kesho mpaka Ramadhani kuisha. Tunataka hasa vifaa, pesa msitupe, wewe njoo na vifaa utuwekee pale. Mwenyezi Mungu atubarikie. Hiyo ni taarifa. Anasema baada ya yule bwana kufungua mlango ilikuwaje? Anasema fatadafaqa almuslimuna ala hadithati almaut. Fatadafaka, hichi kitendo kinatumika katika maji yakiwa yamepasua sehemu. Hata Mola anasema wasamai wa tariq wa ma adraka, wasamai wa tariq wa ma adraka an-najmu thaqib, alafu khuliqa al-insanu min ma'in dafiq, yani anatoka kwa kasi yale maji. Sasa hapa hichi kitendo kinatumika kwenye maji ambayo ilikuwa imezuiliwa, sasa yanatoka kwa nguvu. Fatadafaqa almuslimuna ala hadithati al-maut, yani walirukia sawa, Waislamu kwenye ile ngome inaitwa hadithatul maut. Tuko min hitaniha, katika kuta zake, wa abwabiha, na milango yake, wa a'malu suyufa fi riqabi almubtadina allaithina bijuduraniha, wakaanza kuwa wanafanya kazi ya kuwashambulia wale mubtadin waliojificha na kukimbia katika zile kuta zake, hata qatalu minhum qariba min 20,000, waliwaua takriban watu 20,000. Wawasalu ila Musailima, mpaka wakamfikia Musailima mwenyewe, faadauhu saria, wakamuua, bi maana kataluhu, wakamwangusha chini. Ina maana walipomwangusha Musailima, Uislamu hapo umeshanyanyuka. Baki walikuwa ni fitna katika kumaliza Uislamu. Lakini alosababisha hiyo nani? Bara bado tuendelee, usikilize kazi. Asema humila al-Bara bin Malik ila rahlihi, akabebwa huyu Bara bin Malik kwenda katika sehemu yake ya kupumzikia, liyudawa fihi, ili atibiwe. Wa aqama alayhi Khalid ibn Walid shahra yualiju, alisimama mwenyewe Khalid ibn Walid kuwa anamtibu, yani hataki mwingine amguse, ni yeye mwenyewe Khalid ibn alikuwa ndo anasimama anafanya kazi ya kumtibia Bara ibn Malik. Kwa kazi aliyoifanya ilikuwa sio ya kawaida. Sema lazima mimi nipate baraka kutibu majeraha 80 na kidogo ya alopigwa mapanga na kudungwa mikuki. Tuko pamoja? Akaanza kutibia yule bwana hata adhina Allahu lahu bishifa, lakini akapona.
Sallu ala nabi.
Bwana Mungu kama hajataka ufe. Sawa bwana? Ufe. Ni woga wako. Lakini Mola akitaka ufe, unakufa tu. Kwa kitu kidogo tu. Kunywa maji tukapaliwa ndio kasafari, sivyo? Sasa huyu panga na mikuki 80 na kidogo, lakini ametibiwa na Mola kampa kupona. Sasa baada ya kupona, anasema tukimalizia kwa wakataba lijundi muslimina ala yadaihi nasr, Mola akawa ameandika kupitia wanajeshi wa Islamu na kupitia mkono wake ushindi. Dhalla al-Bara bin Malik al-Ansari, akaendelea huyu Bara bin Malik al-Ansari yatufu ila shahada, yashtahi bimaana yatufu yashtahi, akitamani shahada allati fatatuhu yawma hadithatul maut, Ambayo ilimpita, alikuwa anatamani, imempita siku ya Hadiqatul Maut. Sawa? Sasa msikiliza wakati tunamalizia kisa chetu. Anasema watafika yakhudhu al-ma'arik. Kisa kinahuzunisha, kinasikitisha sana mwishoni mwake. Anasema akawa anaingia katika vita mbalimbali, wahidatan baada ukhra, vita ni moja baada ya nyingine, shauqa, akiwa anatamani ila tahqiqi umniyatihi, kupata ile tamaa yake, yani malengo yake alkubra, makubwa anayoyataka yake, kwa maana kufa shahidi. Wahanina ila lihaq binabihi alkarim, na alikuwa akipenda ili aende akakutane na mtume wake Muhammad. Kwa kweli ukifa katika kufanya kazi ya mtume unaenda kukutana na nani? Na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kana yaumu fathi Tustar, ilipokuwa imefika siku ya kufungua, nimeruka, niko sawa? Yaumu fathi Tustar, siku ya kufunguliwa mji wa Tustar, min biladi Fars, katika mji wa Furs Irani. Asema faqad tahassana alfursu fi ihda alqilai almumarradati, walijihifadhi kwenye ngome hawa Wafursi. Qilai ni ngome ambayo yenye ukuta wa kuteleza kama hiyo tuliosoma hapa punde, lakini hii ilikuwa ni imara zaidi. Fahasarahum almuslimuna wa ahatu bihim ihatata siwari almisad. Fahasarahum almuslimuna, Waislamu walipofika pale wakazunguka ile ngome. Wa ahatu bihim, kwa maana wakawadhibiti, ihatatu siwari almisad, kama vile saa almisad ni siwar ni kama bangili fulani, ni mfano anatumia kwamba wakawa wameizingira ile ngome ya wale Wafursi, wako ndani maelfu ya wale Wafursi. Anasema falamma tala alhisaru, pindi ilipokuwa imekuwa muda mrefu kudhibitiwa wale Wafursi, washtadda albalau, na balaa ikawa kubwa kwao, ala alfursi, kwa Wafursi. Kitu cha kusikitisha na kuhuzunisha, lakini kinafurahisha. Jaalu yudalluna min fawqi aswari alqal'a, walikuwa wakiteremsha kutokea juu ya ile ngome salasila min hadid, minyororo ya chuma. Ile minyororo ya chuma mingi sana, uliqat biha kalalibu, imefungiwa imening'iniziwa ndoano. Ndoano mnajua kullab, yani kalalib ndoano, ndoano min fuladhi. Fuladhi ni chuma kama hicho cha reli, yani chuma steel imara kabisa. Sasa hii imetengenezwa kama ndoano. Humiyat binnar, ile ndoano na ile minyororo imewekwa kwenye nini? Kwenye moto mpaka ikachemka. Tarehe inasema hata ghadat ashadda tawahuja min aljamri, ikawa ina moto, joto lake ni kubwa kuliko hata mkaa uliowaka ukawa mwekundu. Sasa ile minyororo wenyewe wako kwa juu kule, wakawa wanatupa, wanawatupia Waislamu. Tumeelewana vizuri? Wako kwa juu, wenyewe wanairusha zile kalalib, zinaenda zinawanasa Waislamu. Yaani ukishikwa na ile inavuta na kunyanyua, inachana kila kitu, wanakupandisha juu. Tumeelewana vizuri? Ndio walichokuwa wanafanyiwa hivyo Waislamu. Wenyewe wako chini, wale jamaa wako juu kwenye ngome tena ndani. Anasema fakanati tanshabu fi ajsadi muslimina, zile ndoano zilikuwa zikiwanasa miili ya Waislamu, wataaluku biha, na kunatana na zile ndoano, fayarfaunahum ilaihim, wanawanyanyua mpaka kule juu, imma mauta wa imma ala washaki mauti, ima ufe ima ukaribie kufa. Sasa wakati zinashushwa zile minyororo zile ndoano za moto, faalika kullabu minha bi Anas bin Malik. Sasa ile ndoano moja ikawa imemkamata Anas bin Malik, tumeshamsoma. Kamkamata, kamnasa, ikamtoboa, ikamshika, ambao ni akhi Bara bin Malik, ndugu wa nani?
Wa Baraa bin Malik, fama in raahu albarau, alipoona tu Baraa kwamba ndugu yake ameshikwa na ile ndoano, hata wasaba ala jidari alhisni, akarukia ule ukuta wa ile ngome, wa amsaka bisilsilati allati tahmilu akhahu, akashika ule mnyororo ambao umemkamata ndugu yake, wajala yualidu kullaba, akawa anajaribu kuitoa ile kulabu, liyukhrijahu min jasadihi, ili kuitoa katika mwili wa ndugu yake. Fa akhadhat yaduhu tahtariqu, ukawa mkono ule wa ndugu yake wa nani wa Baraa unaungua, watudkhil, unatoa moshi. Falam yaba laha, lakini hakujali, wacha mkono ungue, lakini ndugu yangu muokoe. Hatta anqadha akhahu, mpaka ikafikia akamuokoa ndugu yake. Wa habata ila al-ardi, akadondoka Anas chini. Baada an ghadat yaduhu idhama, baada mkono wake umebakia hauna nyama, mfupa mtupu, laisa alaiha lahmu, hauna nyama. Ndugu, tuko hivyo ndugu. Ndugu tunakataana saizi dunia sasa, ndugu tunakimbiana kwenye matatizo. Hebu tizama Baraa alichokifanya kwa ndugu yake Anas bin Malik, akakubali ateketee, mkono unatoka unafuka moshi unayayuka chuma hivi, unaweza kushika wewe, hata kushika unaweza kumwokoa ndugu yako. Ndugu tulionao hivi sasa wakisani, baba mmoja mama mmoja, hamuelewani tena, mnaweza kufikia kushikiana mapanga, kushikiana uchawi kabisa, mtaweza kunusuriana kweli? Lakini tazama watu waliolelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamaa kaingia ndoto wa moto akamtoa Anas bin Malik, akaokolewa na kaka yake. Wa fi hadhihi almaraka, katika vita hivi, daa al-Bara bin Malik al-Ansari, aliomba Bara ndio hapo
Ndio.
alimuomba Mwenyezi Mungu ayurzukahu shahada, amruzuku shahada, fa ajaba Allahu duaahu, Mola akamuitikia dua yake, akafa katika vita hiyo. Hii ndio ikawa mwisho. Haithu kharra saria shahida murtabita bi liqa'illah, akadondoka akiwa shahidi mwenye kutamani na ghera ya kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kisa cha Baraa bin Malik ikawa kimeishia hapo. Tafakkur, unaposoma vitu kama hivi, tafakari, wewe nani? Unataka ukae pepo hii moja? Yaani unaona ukisema tu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, ya bila matendo, unaona tayari ndio utakuwa na kile ngapi wa kina Baraa bin Malik na yaani hivyo. Sasa hii rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana inataka juhudi. Inataka nini? Juhudi. Baki wangetosheka hawa ndio walimuona Mtume, wakakaa na Mtume, lakini tizama juhudi walioifanya katika kuitetea hii dini. Hawakuwa wanarudi nyuma. Tunamwomba Allah Subhanahu wa ta'ala.
Bado sentence moja, bado mstari mmoja hapo chini hapo, nadhara Allahu wajha.
Bado sentence moja. Wapi shekhe? Nadhara Allahu wajahu albara, Mola aungarishe wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha. Mola aungarishe uso wa Baraa bin Malik fil janna, katika pepo. Wa akarra ainahu, na autulize moyo wake. Tusema ainahu sio macho, ainahu ni nini? Moyo wake. Bisuhbati nabiyihi Muhammad, kwa kusuhubiana na mtume wake Muhammad alayhi salatu wasalam, wa radiyallahu wa radiya anhu wa ardahu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam.
Afwan kidogo hapo.
Naam,
Murtabita kwa sababu
muktabita ni mtu mwenye kutamani, kudhibiti biliqaillah, kutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kesho tutamsoma sahaba anaitwa Thumama ibn Uthali. Kesho tuna sahaba anaitwa nani? Thumama. Lau watu wangelijua, yaani wangekuwa wanapigiana hodi kila nyumba, twendeni tukawasikilize Waislamu wa zama zilizopita, tujaribu kutengeneza Uislamu wetu sisi kwa hawa mabwana tunawasoma hapa, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie, ndio hivyo kidogo kidogo tutafika. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tawfik na atulipe thawabu kwa kutoa kwetu muda na kukaa na kuwasikiliza wema waliopita.
Aziimarishe imani zetu na atulipe thawabu na atukubalie na somo zetu na atupe mwisho mwema, atuondolee maradhi na misukosuko yote inayotusumbua katika dunia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kweli leo hatutakuwa na maswali, lakini kuna mmoja aliuliza swali, nijibu haraka haraka, ile ikrah kwamba Omar Amr bin Yasir yeye tunaona alitamka ile kufru, lakini moyo wake ulikuwa wakati analazimishwa babake mama yake ameuliwa, akatamka maneno ya Hubal, yale ile miungu ya kishirikina. Lakini tukamuona yule bwana tuliyomsoma Tufail, kama sijakosea, yeye alikuwa akilazimishwa kudumbukia kwenye Ukristo, hakutaka, sivyo? Aha. Anasema katika ikraha ziko wameigawa wanachuoni. Yeye Amru pale Omar Amr bin Yasir alikuwa na khiari, angeuliwa angepata thawabu zaidi, na vile alivyotamka hakupata nini dhambi. Sasa na yule bwana ambaye alikuwa anaambiwa aingie katika Nasara, kitu kama hicho. Na hili swali limekuja sikulikariri vizuri, lakini yule bwana yeye hakukubali kwa sababu wale walikuwa wameshatoka jihadi na kuwa tayari kufa. Ipo siku tutakuja kusoma katika kitabu Kawaidu walau hata mlango mmoja kidogo kabla ya kusoma kitabu chetu kuelezea zile aksamu ikrah, migawanyiko ya ikrah, kulazimishwa, kutezwa nguvu. Yapi unaweza kuyafanya na yapi hauwezi kuyafanya. Ukiyafanya utapata dhambi, na yapi ukiacha utapata dhambi, ukiyafanya utapata dhambi, ukiyafanya utapata thawabu, na migawanyiko yake. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Inshallah tuendelea kesho, Mungu atujalie. Jamani, biashara yetu ni hiyo nyuma tu hapa. Sheikh, ni maeneo gani unasema, mtaa gani? Shule gani? Shule ya Mapinduzi. Sisi tunaomba ni vifaa. Ukiwa na mifuko 100 tuletee. Kama unataka kuwa barau vifaa, unataka kuleta tofali 10,000 lete. Nini tuletee. Na store ipo, umeshaandaa store ya kuweka vitu zipo? Ipo. Na ramani tumeshachora. Inshallah pale tutaweka, tutakuwa tuna chuo pale, watoto watasoma barnamiji nzuri kabisa ya masomo, na tutaweka na msikiti ambao watu watakuwa wanasali pale, lakini na watoto watakuwa wanakaa pale, watakuwa wanasalia pale. Inshallah Waislamu, unaweza kufikisha hii taarifa kwa mwingine na kwa mwingine na kwa mwingine. Sisi tunahitaji vifaa, tutaki pesa yako. Wewe mpe Mungu vitu ukafanye kazi. Inshallah Mungu akujalie kheri na baraka. Ije Fatiha Sheikh Zaid atuombee.
Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'a ahli al-qusuri untha wa dhakar. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Rabbana arzuqna fahma al-anbiya wal mursalin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Shikilia maiki.